Hii Valentine unaweza penda mpoa wako akufanyie nini?
Okay, mi nataka nipeleke blow dry.
So let's watch this video for the first time. So kuna huyu Kaldem hapa hivi. So Kaldem ukimwona mwenyewe ni kienyeji, ametoka ushago. Like huyu dem ako na some ambitions zenye makaldem wa Nairobi hawana. Huyu dem as in ako na visions zenye watu wa Nairobi hawana. So hebu to watch this video for the first time.
Hii Valentine unaweza penda mpoa wako akufanyie nini?
Okay, mi
So before aseme anything, it's Valentine. Now, so vile unajua Valentine is about gifting, loving and doing so many things for yourself and na kwa ule mtu ambaye kidogo unapenda. But this time round, we kaldem amejipata kwa street of Nairobi. Akaanza kuulizwa some questions. Anaulizwa, hii Valentine unataka mpoa wako akufanyie nini? Kaldem alijibu hivi.
Nataka nipeleke blow dry, anibuyie slippers mpya, anibuyie ka
Like huyu dem hataki zile vitu zenye makaldem wengine wanasemanga sijui wanataka kubaiwa masimu, magari na manyumba. Like tuliona so many people wakimake some wish list ya Valentine's Day before hata ifike. Most of the people ambao walikuwa na make wish list ni kina tuseme kina huyu ex wa Steve Simple Boy, Pritty Vishy alicome through akasema yeye anadai gari. Hata Steve Simple Boy mwenyewe alikama akasema anataka gari, sijui anataka nini, but deep down tunajua hawezi afford hizo vitu. But sasa tukacome kwa normal life tunapatana na Kaldem. Kaldem ambaye kidogo anajituma, Kaldem ambaye kidogo anajitambua na hii life yake. So bado kuna vitu mingi sana atasema kwa this interview, but tunataka tu focus kwake yeye kwanza. First of all, she's black beauty. Second of all, anajitambua like yeye anasema akifanyiwa tu blow dry nywele then abaiwe slippers atakuwa amewezwa kaa kitu ingine. But let's continue. Hatutaki tujijipie maswali mingi sana leo, so hebu tuendelee na the interview.
Dress, then anipeleke kwa hoteli juu sasa
Now, ukiaipata demu anakuambia umpeleka kwa hoteli, I mean hoteli, not restaurant and bar, namaanisha hoteli, jua that is a wife material. But ukipata demu anakuambia ebu nibuyie kuku, sijui nifanyie nini, yaani wishlist yake iko na vitu za hali ya juu, just know that huyo dem si wako, huyo dem ana belong to the street. But let's continue with the kienyeji.
Unajua yeye nikiendanga kumvisit ananipikianga tu omena hapo na kaugali, then
Now, I can't remember even the last time I ate omena, but this girl just reminded me of eating omena. So, me speaking of eating omena, kumaanisha yeye ni wa Lakeside, kumaanisha ana believe that promote local business ni mzuri. So many people ama so many girls wana believe that promote KFC, kueat KFC, kueat nini pizza, kukula vitu kaa hizo ndizo zina create like love, na mtu kugift vitu kaa hizo ndo zinakuwa love. But let me tell you, hii Valentine sasa, acha niingie kwa real conversation. This Valentine itakuwa a normal day. It will be on Saturday. I mean, it's Saturday already. It's Saturday. So let's focus on your life first. Build your life first. Jenga maisha yako kwanza. Hatutaki after Valentine uanze kulia sijui oh, niligift dem yangu kitu fulani hakunirudishia. That will no longer be our nini. Yani hiyo haitakuwa priority yetu after hapo date 15 na kuendelea. So first of all, this Valentine, create some time with your lover, and I mean maybe your mom, maybe your girl, your cousin, watu kama hao, to create time now. But mapenzi utalilia kwa choo. But let's continue.
Anibuyie maybe chapo hizo tu, yani anibuyieangi kitu.
Mi kwanzia nianze this interview, huyu kaldem vitu zenye anasema ni zile vitu zenye ziko affordable, like chapo, omena, slippers, blow dry. Like ukiwa na thao umebaki huyu dem. If you have only 1K, huyu dem ushambak na unaenda naye kejani. But let's continue.
Poa, but sasa hii Valentine nataka yani anibuyie kitu nitakuwa naangalia naona mpoa wangu alinibuyia kitu poa.
Goodbye.
So guys, kama unataka
Eh? I hope you got the message that this Valentine huyu kaldem anataka vitu mzuri mzuri. Yaani yeye hataki zile vitu za bei ya juu. Mi sijasikia hapa akisema anataka like iPhone sijui 13 Pro Max ama 14 ama 15 vile makalde mwingine hujigamba huku nje, but huyu kaldem anataka zile vitu zenye unaweza afford as a Kenyan, as a low budget Kenyan man. Na this kaldem, I believe that she's the one mwenye atatoka kwa street very soon. So.